Ni nyumbani mwake Maina Njenga ambapo alikuwa akiandikisha taarifa kwa maafisa wa CID kuhusiana na madai kuwa maisha yake yamo hatarini kutokana na kwamba amepokea vitisho.
And we confirmed that the threat was true. And also myself personally saw the car the following day coming, going round my place. When I sent people to go and check who the owners of the car were, they turned and ran away.
Akidai kuwa vitisho hivyo vinahusiana pakubwa na kifo cha mkewe Veronica Wanjiru na deni alilokuwa nalo baada ya maiti ya mkewe kuwepo katika chumba cha kuhifadhia maiti, na kwamba maji yamemzidia unga kutokana na kesi inayoendelea katika mahakama ya ICC.
One of the suspects going to The Hague is very annoyed with me because he wanted me to go to The Hague to testify and for his defense, and that I turned down the request.
Kuwa Maina Njenga huzongwa na tetesi kwa kila jambo hazikukosekana pia leo, kwani maafisa wa CID waliofika kuchukua taarifa hii yake walikatizwa walipokuwa bado hawajamaliza shughuli hiyo, walipoarifiwa kuwa kesi hii sasa ipo mikononi mwa PCIO, afisa wa CID anayesimamia mkoa wa Nairobi.
My life is under threat, and anything that is going to happen, these people will be held responsible.
It becomes extremely difficult when the threat of an assassination is coming from the government, because the individual is helpless.
Maina Njenga anayehudumu sasa kama mhubiri ameishi maisha yenye utata. Alikuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki, kundi ambalo limetajwa pakubwa kwa kuhusishwa na mashambulizi ya kulipiza kisasi katika machafuko ya baada ya uchaguzi mwaka 2007. Esther Kahumbi, KTN Leo.